Sikiliza, no.
Niache.
Ah, sikiliza. No, nitakupiga.
Nimekwambia niache.
No, sikiliza wewe. Wewe sikiliza. Acha ufala. Acha ufala Nono nakwambia.
Niache Mo.
Acha ufala. Unaenda wapi?
Uweze kuongea bila kunishika?
Unaenda wapi?
Nataka kwenda mwenyewe.
Unaenda kufanya nini huko?
Hapa kuhusu.
Sasa wewe Nono, hivyo wewe ni mwanamke gani ambaye ukikosea hutaki kusahihishwa mshikaji wangu?
Chunguza simu yangu, unataka nini wewe?
Kwa hiyo Nono unataka uniambie kosa kubwa ni simu ndio linakutoa kwangu?
Nimeshasema sitaki. We kila siku unachunguza simu yangu. Mchana, usiku, asubuhi, jioni. Kwa nini? Kwa nini nisiwe huru na simu yangu?
Nono, simu. Kuangalia simu yako ndo hutaki, unataka kuondoka.
Wewe.
Kwa hiyo Nono unataka uniambie kosa kubwa ni simu ndo linakutoa kwangu?
Nimeshasema sitaki. Kwa nini unielewi?
Nono, nisikilize nikwambie mshikaji wangu. Mimi kukagua simu yako so nisikilize, usiangalie pembeni, nisikilize Nono. Nono nisikilize. Mimi kukagua simu yako sio kama na maana mbaya. Ushaelewa? Sina maana mbaya. Najaribu kutengeneza misingi sahihi ambayo tunaweza tukaishi vizuri katika mahusiano yetu. Nono, subiri nikwambie mshikaji wangu, mimi na madhaifu yangu mengi. Hilo najua inshallah. Lakini mimi nakwambia kweli, wewe pia una madhaifu mengi mshikaji wangu. Mimi kukwambia nakupenda sio kama basi ndio ukajiona wewe ni msafi sana. Una madhaifu mengi, sema ni vile tunakupenda mshikaji wangu. Sikiliza. Mimi nakupenda, unalifahamu hiyo. Unajua kabisa mimi ni dhaifu kwako. Nimejishusha. Ila kama unahisi kuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kuvumilia madhaifu yako ambayo mimi nayavumilia, nenda kamuoneshe, alafu uone kama anaweza kukuvumilia. Usipende kunitishia kuwa unaondoka pale unapokosea, kisa sasa hivi una vijisenti vya kukupeleka saluni, vya kukukulisha, vya kukupandisha bodaboda. Sawa binti? Sawa.
Usinipigie makelele, niache.
Sawa, nenda. Nenda mshikaji wangu. Nenda. Nenda na usirudi Nono, nenda.